KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kwa niaba ya serikali natoa pole kwenu nyie sote ambao tumekuja hapa kujumuika na ndugu zetu, familia ya mwenzetu Mheshimiwa marehemu Mheshimiwa Lukuvi. Poleni sana. Kama ambavyo mmesikia na mmejumuika na familia hii, tumekutwa na jambo zito, gumu, gumu kulielewa, gumu kulipokea, lakini ndio limeshatufika. Mara zote kuondoka kwa mtu imekuwa siri, lakini mtakubaliana nami kwamba hii imekuwa siri zaidi, kwa sababu sote hatukutarajia na wala Mheshimiwa Waziri alikuwa tu kazini jana ambapo haya mambo yamemfika, yeye ndo aliyekuwa anaratibu kikao. Tena mimi nilikuwa napambana kukiahirisha, yeye ndo aliyekuwa anasisitiza kiwepo. Nami baadaye nikakubaliana naye kutokana na hoja alizozitoa. Kwa hiyo ndio staili ambayo Mungu amemuita, tuendelee kumwombea, lakini pia tuendelee kuwafariji familia, ndugu, jamaa na marafiki. Lakini Mungu awaimarishe kwa sababu yeye ndo mfariji mkuu, na jambo hili bila yeye ni zito kulistahimili. Kwa mimi kwa kifupi tu niliona nijumuike nanyi, lakini niwape neno la pole, lakini pia kuwapa commitment kwamba tuendelee kujumuika na wenzetu na serikali itakuwa bega kwa bega na familia ili tuweze kumsindikiza mwenzetu kwa heshima. Poleni sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.